Mnaongelea mpira gani? Watu hao wanafunga uwanja. Tunachotaka watu ambao wanaweza ku attack space. Tusiangalie mpira huko kwenye kugugo google, mtadanganya watu kila siku. Mna google google, mnadanganya watu. Waambieni hao mpira usigugo google. Unatakiwa ujue watu wa mpira kuna kitu kinaitwa tactical system. Mifumo ya mbinu, wakina Oligo Sachi wanafundisha watu mifumo na mbinu. Si unanielewa wewe na wenzako hawa? Mifumo na mbinu, ukiangalia MC Alger ilibidi ushike kichwa kuonea huruma Yanga. Sisi watu wa mbinu, ndio maana mimi nilikataa mapema kwamba asilimia 60 sare, 40 labda Yanga ashinde kwa miujiza. Kwa sababu tumeandika kuna kitu kinaitwa tactical system. Watu wa mpira duniani wanajua mifumo na mbinu. Wengi nyie mnazungumzia mifumo tu, 442 si back 4. Ha, watu hawa 442 back 4, back 4 sijui back 4, back 4. Mtu anafunga goli kazungukwa na walinzi sita. Sasa hiyo kuna back 4 hapo. 442 sijui back 4, back 4 pale turnover. Turnover.
Kocha, kwa ufupi zaidi tathmini yako toka michuano hii inaanza mpaka hapa Yanga Afrika ambako wamefikia, wamefeli au wamefaulu kwa malengo yao ambao waliokuwa wameweka?
Wamefeli kwa sababu engineer alisema anataka kuona timu inafika finali. Ni kufeli. Wamefeli, lakini kufeli turudi sawa, tukumbuke mission is possible. Young Africans bado wanayo nafasi kuiboresha timu yao, tena sio yote, kwenye baadhi ya maeneo muhimu. Mimi nadhani hii itawaimarisha sana Young Africans, kwa sababu mimi nadhani kwa hapa walipofikia Young Africans ni bora kwa ajili ya kujiimarisha. Hii mimi nadhani kujiimarisha, kwa sababu wanao muda mzuri wa kujiimarisha.
Sawa, tukifunga ukurasa wa Young Africans, tuhamie kwa mechi ya jana. Simba Sports wametakata katika dimba la Mkapa, hakukuwa na watu lakini wameonyesha ule ukubwa ambao huwa wanaimbwa kwamba wanao, na umetanabaisha kwamba sio majiant, lakini jana ameonyesha ukubwa wao kwa namna ambavyo ulitizama mechi ya Simba dhidi ya Constantine. Tuambie, na Simba walifaulu wapi?
Simba walifaulu kwenye mpango wa mechi na mbinu zake.
Sasa
Unajua football inakufanya ushinde kuangalia game plan.
Yeah.
Simba walifahamu unacheza na CS Constantine, timu kutoka kaskazini ambayo inatakiwa ipate sare au ishinde, na lazima itakuja kuto kuruhusu mapambano ya wazi.
Constantine, yeah. Yeah.
Naelewa vizuri. Sasa timu yoyote inayokuja kucheza na wewe bila kuwa na mapambano ya wazi, tafsiri yake na wewe uwe na mikakati ya kificho. Timu ambayo itaki kupambana na wewe wazi, lazima uizuie mikakati yake isitekelezeke ya kujilinda. Simba walifanikiwa sana jana. Na sababu ya Simba kufanikiwa sana jana ni kwa sababu ya mtu Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma alifanya mfumo wa kujilinda wa CS Constantine ufeli kwa sababu moja. Fabrice Luamba Ngoma anaweza sana kupiga pressure pass. Kama Simba wangetumia nguvu kubwa kushambulia pembeni kwa fullbacks wao kama walivyozoea, ile mechi ingewapa ugumu. Lakini faida nyingine Simba ambayo wana faida kupitia fullbacks wao kushambulia ni kitu kimoja. Fullbacks wa Simba, tena tuwape watu faida kubwa. Fullbacks wa Simba, Pacome na yule Shabalala na Baba Esther Shomari, ndugu yetu Shomari, ni mafullbacks wa kisasa ambao nchi hatuna tabia ya kuheshimu mafullbacks.
Kwamba
Fullbacks wa kisasa ambao nchi tuna tabia moja, hatuheshimu mafullbacks. Hawa ni mafullbacks ambao tunawaita deep roaming. Akivuka mstari wa uwanja akimbii kwenye touch line, anakimbia ndani karibu na boksi. Faida yao moja tu, makocha wengi waliopita Simba ni position based coach, wanafundisha mpira wa kumiliki na kwenda kushambulia sanduku. Kwa hiyo Baba Esther, Shabalala wameivishwa sana na makocha wengi waliopita Simba ambao ni position based coach, makocha wanaofundisha soka la kushambulia. Sasa fullbacks akivuka halfway line afanye wide, aende kwenda width, ashambulie pembeni, unamfunza nenda deep roaming, tukimbie ndani. Maana tukikimbia na wewe ndani, winga wakiingia ndani, tunaelewa vizuri, midfield wale second balls zinakuwa za kwetu. Tunaelewa vizuri. Sijui unajua, sio kwa wakati tulikuwa tunaonyesha kwenye pozo watu tunawaambia mpira wa kisasa unachezwa katika mitindo hii. Huu ndio mpira wa kisasa. Tukivuka ule mstari, sio kama walivyokuwa wanamlaumu Boka. Boka anaenda kupiga cross kwenye kibendera kama Lunyamila.
Kama kaka yetu Lunyamila. Mawinga wa kizamani lazima akapigia cross kwenye kibendera. Sasa oh, Boka anapiga cross ya zeni. Sasa wewe unaenda kwenye box kwenye kibendera, mtu ameenda kukufanyia jockey, watu wa mpira wanaita jockey, kakufuata, unapigaje cross kwenye kibendera? Yaani mpaka wale mchezaji walikuwa wanacheka, hawakuelewa wanacheza kizamani hawa. Eti anakosa cross ya kwanza inapigwa mgongoni na unamwambia piga cross kwenye kibendera. Anapiga ile cross kwenye kibendera. Lakini angalia fullbacks wa Simba wakivuka mstari wa uwanja wanakimbia kucheza ndani. Ndio maana Kapombe unamwona ana assist anafunga. Shabalala unamwona ana assist anafunga. Tafuta fullbacks zako zingine, hata kama anacheza pale hajai kuassist. Kwa sababu anacheza width. Hafanyi deep roaming. Tukivuka mstari ni washambuliaji.
Yeah.
Wewe unapiga deep roaming ili uweze kupiga cutback cross. Sio unakupiga in swing cross, yani fullback unapiga kona. Sasa fullbacks wa Yanga juzi walikuwa wakivuka kwa sababu Constant hawa SX wale nani wale walikuwa wamekaa wanajaa ndani. Kwa mfano wale MC Alger wangecheza kama walivyocheza na Simba, ilikuwa lazimisha makosa. Sasa Simba wanakulazimisha makosa, ndio maana MC Alger hawa nani hawa Constantine walivurugwa kwa sababu ya mpango wa mechi wa Simba ni kujaza watu wengi kwenye sanduku. Faida yake ya kwanza ni moja, wakiwa na mpira wanakuwa imara, wakipoteza mpira wananyang'anya hapo hapo. Pressing wanafanya haraka. Sasa wewe huwezi kuwa unafanya pressing unaenda pembeni, maana yake unatengeneza maeneo makubwa ya kupishana. Matokeo yake watu wakiunasa mpira, ukishambulia unakuta forward kama Dube kabaki huko peke yake. Lakini angalia ujirani aliokuwa nao Ateba na ujirani aliokuwa nao huyu bwana mdogo Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Unajua kwa nini? Sasa katika muundo wa timu Kibu Dennis alikuwa anacheza pembeni.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa unamuona anaingia kwenye matukio katikati? Kwa sababu fullbacks hawa wanakuja wanafanya deep roaming.
Okay.
Flanks zinakuja ndani. Nitaka niwaonyeshe, nifundishe mpira. Maana kuna wakati tufundishe mpira. Mpira tufundishe mifumo, sio kuchora chora tu.
Tuongee.
Umeshika ka draft unaonyesha watu. Ndio kile walichokifanya. Kwa deep roaming. Kukimbia ndani. Si unanielewa vizuri? Hawa si wana defend, kimbieni ndani.
Ndani.
Wakinyang'anya tuko na wapo hapo.
Kweli.
Kwa hata mpango waliokuwa wanacheza watu, kadiri mechi inaenda mbele ndio tunagundua watafungwa sasa hivi.
Yeah.
Simba mbona wanakosa magoli? Kwa sababu walikuwa wananyang'anya haraka, wanashambulia haraka. Na pasi nyingi wamepiga Simba. Faida nyingine ndio kurudia kwa Ngoma. Ngoma kwa sababu ni mzuri, ni positive good passer. Anaweza kupiga pressure pass. Pressure pass ni zipi? Pasi zozote zinazopigwa katikati ya mistari ya wapinzani. Passing between lines. Sisi hatuna viungo wanao pass between. Hata Chama juzi kaingia, anapiga pembeni pasi, square pass. Pasi ikipigwa pembeni ni pasi ya kujipanga, tunaita preparation passes. Pale watu wasogee pa ili mtengenezewe nafasi. Sasa watu wajanja wenyewe mko mnapiga kule, wanatumana tu, bob nenda kafanye rondo. Kafanye rondo. Sisi tunazuia hizi space. Sawa sawa. Hiyo ndio football, tunazuia space. Sasa wewe unapiga pasi pale, kiungo anaenda, ushaona huku mmekwama. Mtu mjanja anaweza kupiga pressure pass. Inapigwa pasi na volume mnapita katikati yetu hapa, inaleta shida. Hicho ndio kitu alichokuwa anakifanya huyu mnamwita huyu mkongwe huyu Fabrice Luamba Ngoma. Anapiga pasi nchi sijaona. Yaani mechi ya juzi ya Yanga ndio Ngoma angekuwa anachezea Yanga, wameshinda ile mechi. Sasa anapiga pasi ndani.
Yanga angecheza na Ngoma.
Wangeshinda. Sio unakuwa na kiungo anapiga pasi kama feni ya mezani.
Wapi?
Ukienda huku haikupepei. Viungo wa Yanga pale walikuwa wanapiga pasi kama feni ya mezani. Ukienda huku haikupepei. Yule Ngoma hapigi pasi kama feni ya mezani. Ngoma anapiga pasi kama AIC, chumba kizima unaipata.
Puliza kote.
Piga ndani, mnapachanganyikiwa, anapiga pembeni kwa usahihi. Sasa viungo wengine unapiga pasi kama feni ya mezani.
Puliza upande mmoja.
Pasi huu unapuliza upande mmoja, ukienda huku upepo upate. Piga pasi kama AC. Ukikaa huku mpaka unapunguza mpaka mbavu unazisikia. Sawa sawa. Sasa ile ndio kitu ambacho Simba Sports Club walinufaika na Ngoma, anapiga pasi kama AC, chumba kizima kama kwenye gari unaipata. Lakini viungo wa timu zingine unapiga na design ya mechi kama ile, unapokutana na viungo ambao wamekaba sana, uwe na kiungo kama Ngoma anapiga pasi kama AC, sio kama feni ya mezani inapuliza upande mmoja. Sawa sawa. Iko hivyo.
Kocha, tathmini yako fupi sana kwa wachezaji wawili Mpanzu pamoja na Kibu Dennis kwenye hii mashindano ya kombe la shirikisho.
Kibu Dennis ni mchezaji muhimu sana kwa Simba. Mpanzu ni mchezaji msaada kwa Simba. Kuna mchezaji muhimu na msaada.
Maana yake nini kocha?
Mchezaji muhimu anaamua matukio. Mchezaji msaada anasaidia mtu muhimu aamue matukio. Mpanzu, narudia kusema, hakuna mtu akimwangalia Mpanzu aoni kitu alichonacho Mpanzu. Ila kuna kitu tunahisi kama Mpanzu hakijakamilika, kwamba ila huyu akifikia fitness fulani atakuwa bora, kwa sababu ya kutaka tumuone kwenye ile quick fix. Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, ila Mpanzu alikuwa hana muda wa kucheza. Mpanzu hajacheza msimu mzima yule. Na mimi nikimuona nawaambia watu, Huyu Mpanzu huyu, hizi mechi zinazoendelea hizi, kwa sababu kila mechi Mpanzu anaimarika.
Yeah.
Kila mechi ana mchango wake sawa sawa. Watu wanataka tu magoli. Unajua mpira kuna mtu mwingine anahesabu magoli na assist. Sio walikuwa wanasemaga Kibu ana assist ngapi Kibu? Sio hawa. Simba hawa. Sio hawa jamani. Kwa wanafiki Simba. Sio wanasema sio ana assist ngapi yule? Angalia anavyowasaidia. Kama ni magoli tu peke yake, angalia anavyowasaidia. Mpanzu unamwona? Mpanzu hajafunga lakini akicheza, unajua mpira, unajua Mpanzu anafanya general play. Ana msaada mkubwa kwenye mfumo mzima wa kucheza wa timu. Lakini swala ni kwamba hayo assist na magoli kwa Mpanzu mimi nayaona yatakuja. Ila faida yake ni kuisaidia timu sasa hivi kwenye mpango wa kushinda timu. Unajua mchezaji anasaidia timu kushinda. Hata kama hajafunga kafunga mwingine, si ndio timu alikokuwa yeye imeshinda? Japo wengi wanataka kuona Mpanzu anafunga magoli, ana assist kwa sababu anacheza kama kiungo mshambuliaji. Ambako na mimi sikatai na wao, ila tu siwezi kumtathmini mchezaji kwa kufunga peke yake. Kama ana msaada mwingine nje ya kufunga magoli, huyo ni mchezaji muhimu sana kwenye timu. Kwa Mpanzu umuhimu wake uko hapo. Sasa hivi amekuwa ni mmoja wa mchezaji muhimili wa Simba. Anapambana, unamuona anasaidia timu kucheza. Tena mimi nadhani wafika hatua mshauri Mpanzu, wewe usihangaike baba na magoli, endelea hivyo hivyo, magoli yatakuja tu. Kama knockout kwa boxer. Boxer unajua atafuti knockout. Boxer knockout inatokea automatically. Ukiona boxer anakuambia mimi nitapiga knockout mtu, huyo hajawahi kuwa bondia huyo.
Kocha, tathmini yako kwenye hili, pengine tumalize na hili. Kumekuwa na mjadala mwingi kwamba sasa hivi pengine ni wakati sahihi kwa kikosi cha Yanga Afrika kuweza kujifunza kwa Simba kuweza kucheza hii michuano ya kimataifa. Maoni yako kwenye hili yakoje?
Mimi nadhani Young Africans kujifunza kwa Simba ni kutumia uwanja wa nyumbani na mechi za nyumbani vizuri. Yanga kiburi hakiwasaidii.
Yanga
Kiburi hakiwasaidii. Simba wamejitoa darasa zuri sana namna ya kuicheza michuano ya klabu bingwa kwa kutumia mechi za nyumbani. Lakini safari kidogo wametukata ngebe. Simba wameshinda mechi ngapi ya away?
Kama mbili.
Wamecheza na Bravo. Ilikuwaje matokeo ya mwisho?
Wakashinda.
Na Bravo ilikuwaje Simba matokeo ya mwisho?
Sare.
So wametoa sare.
Ameshinda moja, ametoa sare mbili.
Haya, Faxien
Kashinda.
wameshinda. Wamefungwa na nani?
Constantine.
Constantine. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaonaga zote wanadundwa huko wanakuja kushindia hapa. Manake wana improve stages. Yanga ile safari ilikuwa ni bahati. Bahati usigeuze ni haki.
Bahati
Usigeuze haki. Yanga bahati ya kufuzu dhidi ya CR Belouizdad wametaka kuigeuza ni haki, ndio maana safari wakaja na calculator. Tutafanya hivi kama msimu ule. Kama msimu ule vipi? Yanga bahati walitaka kuigeuza haki. Shindeni mechi za nyumbani mapema. Jipangeni kushinda nyumbani mapema. Hiyo ndio inafanya vurugu. Wewe unafikiri Yanga ile mechi ya Al Hilal angeshinda kuwa na vurugu hapa? Fanya kashinda na Al Hilal, kafungwa kule. Mazembe ndio yule kachukua pointi nne ngapi hizo? Si 7. Au sio? 7. Alafu Al Hilal kamfanya nini kule?
kwa mpira.
Yanga wanaanza ligi kama mtu anayetengeneza tofali za tope.
Yanga
Wanaanza ligi kama mtu anayetengeneza tofali za tope. Yanga akija klabu bingwa kama mtu anayetengeneza tofali za tope. Mpaka amwagie maji mengi ndio udongo ulainike. Sasa udongo unaweza kuja kulainika alafu mvua ikaja, huwezi kufyatua tofali zako. Yanga wanaanza klabu bingwa kama wanatengeneza tofali za tope. Hilo ndio tatizo.
Ina maana gani?
Maana yake ni kwamba unapoanza klabu bingwa, mechi ya kwanza iwe na mpango wake. Mechi ya pili iwe na mpango. Unafikiri kwa unamsikia kocha Fadlu? Kila mechi tuna mpango nayo. Yanga walizichukua mechi zote, si hata tukifungwa hapa tutachukua pointi kule. Nini nyinyi? Nyinyi mnatengeneza tofali za tope. Yanga walianza klabu bingwa kama wanatengeneza tofali za tope. Unategemea umwagie maji udongo ulainike ndio ufyatue. Hii sio tofali za tope. Kila mechi ina mpango wake. Na wao hawakuja na mechi, kila mechi ina mpango wake. Matokeo yake ndio tukaona hiki kitu ambacho tumekiona. Sasa yale ni makosa ambayo nadhani sasa hivi wakiangalia watajua. Kila mechi iwe na mpango wake. Na uliona hata kipindi kile group stages zinapangwa. Leo ni utoto unashangilia.
Ni utoto,
Sio walikuwa wanashangilia makundi yanapangwa.
sio mind game.
Mind game unamfanyia nani? Nani anakufanyia mind game? MCR jawe anakufanyia mind game. MCR hapo amekuja na Yanga, uliona anaita mikwala. Wamepewa basi wamepanda. Ile wote sasa wao ndio wanafanya mind game MCR.
Kile ni nini sasa?
Ile ndio mind game. Tupeni basi tunapanda, jifanyeni mmetuloga mtajua wenyewe.
Kushangilia ni nini kile?
Shangilia utoto ulikuwa. Utoto. Unashangilia kwenye mashindano, unaletewa adui unashangilia, baada ukajipange adui ni muweze vipi? Ukiona adui unajipanga dhidi yake umjue. Wewe unaletewa mtu unashangilia.
Ndio maana nikakwambia wao wanaanza klabu bingwa kama mechi, kama mtu anayetengeneza tofali za tope. Matokeo yake wanapata wakati mgumu mbele. Ile dhidi ya CR Belouizdad zile zinakuwaga bahati, hazitokei mara nyingi.
Sio haki.
Sasa hii ndio inawagharimu. Na tukiwaambia sio kwamba hatuwapendi. Next time hapa ndo tunaposema wajifunze kwa sababu tumieni vizuri kwa Mkapa hatoki mtu, ujue ni kauli ya Simba. Sio Yanga. Yanga wana kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa?
Washatoka sana watu kwa Yanga hapa.
Kibao.
Washatoka wale wa Tunisia kipindi wako wale nani walicheza nao wale Monastir wameshatoka hapa. Nani katoka, wale wengi wanatoka Mkapa kwa Yanga, watu wanatoka.
Ila kwa Simba?
Simba kwa Mkapa hutoki kweli. Ukitoka kwa Mkapa kwa Simba hapa, yani shetani katoka na kiti kachanganyikiwa, mganga naye hoi. Simba hapo kimtoka Mkapa. Lakini Yanga kwa Mkapa anatoka mtu. Simba kweli, lakini Simba akifungwa kwa Mkapa tunashangaa. Lakini Yanga waanze kucheza klabu bingwa sio kwa staili yao kama mtu anatengeneza tofali za tope mpaka umwagie maji ulainishe udongo ndio ufyatue. Waanze kucheza klabu bingwa kwa ugumu. Mechi ya away ya nyumbani mnajipanga nayo kila mechi. Alafu mnachagua mechi. Mambo ya kuona tu kundi limepangwa mnashangilia. Maana yake walikuwa hawajui ukubwa wa kila mechi wale. Wote watajifungia pale Salamanda. Next time nafikiri wanajifunza. Na tujaribu kuwaambia maneno yanaumiza lakini ndio ukweli wenyewe. Kila mechi ina mpango wake ya klabu bingwa. Wao walikuwa mechi zote walizijumuisha kwa ujumla. Ndio hiki tunachowaonea ho, tunacheza kama msimu ule kuta bahati huwa haijirudii. Ile ilikuwa bahati ile.
Mwisho kabisa kocha, unaiona Simba ikienda kufuzu katika hatua ya fainali mpaka nusu fainali?
Inshallah kama inaweza kuwa na ubora mzuri wa mwendelezo. Unajua mimi nazungumzia na yeye, kwani kikosi cha Simba kina shida gani? Wewe nikikuuliza, kikosi cha Simba kina shida
ambacho kimeivusha Simba robo fainali?
Si ndio hao wachezaji wao bora? Hiki kikosi cha Simba kinaweza kufika fainali kama kitakuwa na mwendelezo bora. Sababu naona kila siku kina improve. Sina shaka kama watakuwa na mwendelezo. Sina shaka kama watakuwa na mwendelezo kwa sababu ubora wao ndio umewafikisha hapa. Simba hapa hawajaletwa, wamepambana, wamefika. Sina shaka nao. Na pia ukubwa wa uzoefu wao wa kucheza michuano ya kimataifa ndio nadhani, unajua Simba michuano ya kimataifa wanafikiri ndio haki yao. Hawana pressure. Kwa hiyo michuano ya kimataifa pressure hakuna. Na hata mashabiki wa Yanga wanajua Simba michuano ya kimataifa pressure hawana. Yaani Simba anaweza kahangaika kwenye ligi sio kimataifa. Wanaendelea kupambana na kutafuta ukubwa huo ambao watu wanatamani wawe nao. Sina shaka nao. Sina shaka.
Shukrani sana.
Asante sana.